Dhambi ni tamu sana pale unapotaka kuifanya, na inakuwa na nguvu sana pale inapokaribia kutimia, lakini mwisho wa dhambi zote duniani ni machungu. Fikiria, kuna dhambi gani ambayo inaisha vizuri? Dhambi nyingi mwisho wake zina majuto. Dhambi nyingi mwisho wake zina mateso, lakini pale unapotaka kuifanya ni tamu sana, na pale inapotaka kutimia ina nguvu sana, lakini mwisho wa dhambi ya aina yeyote ile mara zote ni kujutia. Wacha nikwambie kitu. Ndani yako kuna vyumba vingi sana, na hivyo vyumba vina milango. Kila chumba kinapofunguliwa huwa kinahitaji kikaliwe na kitu, na ubaya wa vyumba hivyo vinapofunguliwa haviwezi tena kufungwa mpaka kitu kiwepo ndani. Na anayeweza kufungua vyumba hivyo kwa mara ya kwanza ni we mwenyewe. Funguo ya hivyo vyumba kwa mara ya kwanza Mungu amekupa wewe. Ufunuo kwa Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Funguo za vyumba vilivyomo ndani yako unazo wewe mwenyewe, na vyumba viko vingi sana. Kadri unapofungua chumba ndipo ambapo inaingia nguvu ambayo inaweza kukaa kwenye hicho chumba, na hicho chumba kikishafunguliwa hakitawezekana tena kufungwa isipokuwa nguvu ikae badala ya. Jambo lolote la kiroho linakaa mahali palipo na nafasi. Jambo lolote lile la kiroho huwa linakaa mahali palipo na nafasi, liwe la kimungu au la kishetani, linakaa ndani ya mtu mahali palipo na nafasi. Kwa hiyo ukifungua chumba chochote kile, nafasi ikiwepo, lazima kuwepo na nguvu ambayo itakaa mahali pale. Yuda Iskarioti ndiye aliyekuwa msaliti wa Bwana Yesu. Kabla kumsaliti Bwana Yesu, Yesu alipokaa pamoja na wale thenashara, aliwatahadharisha kwamba adui anatafuta nafasi ya kuweza kupotosha au kuingiza roho ya adui shetani ndani yao ili waweze kumsaliti. Utagundua kwamba ili adui aweze kuingia ndani ya mtu ni lazima mtu ampe nafasi huyo adui, na lazima nafasi ipatikane, ndio uharibifu au matunda yanaweza katokea. Kitabu cha Luka 22 mstari wa 6, yaani Yuda akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwapo mkutano. Kwa hiyo ili Bwana Yesu asalitiwe ilibidi nafasi ipatikane. Pasipo kupatikana nafasi, Bwana Yesu asingeweza kukamatwa kwa mujibu wa Biblia namna inavyosema, kwa sababu Yuda Iskarioti alikuwa anatafuta nafasi ya siku ambayo Bwana Yesu atakuwa mahali ambapo hatakuwa na makutano. Waefeso sura 4 mstari wa 27, wala msimpe ibilisi nafasi, wala msimpe ibilisi nafasi. Ni mstari huo tu umejitosheleza. Ni neno ambalo lina nguvu sana, kwamba ibilisi anakaa mahali penye nafasi. Yaani ibilisi hawezi kuingia ndani yako kama hujampa nafasi. Yaani yeye anakaa mahali ambako pako wazi. Warumi 7 sura ya 8, Biblia inasema lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa hiyo utagundua kwamba dhambi inaanza kwanza kutafuta nafasi. Ukishaipatia nafasi, ina kawaida ya kuzaa, ina kawaida ya kuongezeka, ina kawaida ya kutawala. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 tumepewa amri ya kutoa pepo, sio kuua, ya kutoa pepo. Manake kuna mahali zilipata nafasi. Kwa hiyo lile eneo ambalo pepo linatoka lazima kiingie kitu kingine ili kiweze kufunga ile nafasi. Biblia inasema kwamba pepo limtokapo mtu hukaa mahali ambako pana utulivu tu, likiangalia mwenendo wa yule mtu ambaye limetoka. Kwa hiyo linaangalia nyumba yake inaendeleaje. Likiona kwamba ile nyumba hakuna ulinzi, hakuna chochote, huwa lina kawaida ya kuita wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo unakuta wanakuja wengi zaidi.
Sasa unakuta mtu anapata matatizo zaidi. Alikuwa na gonjwa moja, baada ya hapo yameongezeka magonjwa mengine na mengine. Alikuwa na pepo moja, baada ya hapo yameongezeka na mengine. Nisikilize, shetani huwa anapanda mbegu mahali palipo na nafasi. Yaani mahali ambapo hakuna kitu ndio hapo ambapo shetani anapanda kitu. Na hata Mungu vivyo hivyo anapanda kitu mahali ambapo pako na nafasi. Mara nyingi watu wengi huwa wanatamka toka pepo, toka magonjwa, toka shetani, lakini hawapandi kitu kingine baada ya shetani kutoka. Baada ya kuamuru kile kitu kitoke, unaambia nini yale mazingira? Unapanda nini? Kwa sababu eneo likiwa empty lazima atarudi tu yule adui. Sasa nikwambie kitu, mwana wa Mungu. Hakikisha kama uko na stress, stress ili ziweze kukutoka lazima uweke mbadala wa jambo lingine. Kama uko na maumivu, maumivu yanapotoka hakikisha kuna jambo lingine la mbadala. Na mbadala huo tunafanya vice versa. Anapotoka shetani aliweka uharibifu, aliweka hofu, wewe panda ushujaa. Kama chumba cha magonjwa kilifunguka, kile chumba kiwezi kufungwa pasipo mbadala wa. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna magonjwa, inatakiwa unapoyafukuza magonjwa, tamka uzima, tamka kwamba kile chumba ambacho kilikuwa kina magonjwa, mimi napanda uzima. Kama kulikuwa kuna mahali kulikuwa kuna roho ya giza, lazima utamke nuru. Ndivyo ilivyo, mahali ambapo pana giza lazima utamke nuru. Mahali palipo na njaa tunaiondoa njaa, tunatamka shibe. Mahali palipokuwa na kukataliwa tunaondoa kukataliwa, tunaweka kibali. Mahali palipokuwa na aibu tunaondoa aibu, tunaweka heshima. Mahali palipokuwa na mateso tunaondoa mateso, tunaweka ushindi. Mahali palipokuwa pana roho ya mateka tunaondoa mateka, tunatangaza uhuru. Kama ulikuwa kabla hujamjua Mungu ulikuwa ni mnywaji na mlevi wa pombe, hakikisha unapomjua Mungu kuna mbadala wa. Mbadala wenyewe ni nini? Zile pesa unapozipata hakikisha unafanya kitu cha kimungu ili uondoe yale mawazo kule, ufanye kitu cha kimungu huku. Kama ulikuwa na roho ya umbea kabla hujamjua Mungu, unapoingia huku kumjua Mungu lazima uhakikishe kuna nafasi imezibwa kwenye kile kitu. Lazima unapokuwa huku uwe mhubiri wa Injili. Watu wengi wamemjua Mungu, baada ya kumjua Mungu wamejikuta wanaendelea na tabia zao. Ni kwa sababu hawajapata mbadala wa, hawajajua kwamba ile roho kule hata kama ikiondolewa lazima tu nafasi kama ipo ile roho itamfuatilia. Leo nimekuletea ujumbe, nafasi inazibwa kwa kuweka kitu, sio kwa kubaki wazi. Ikiwa unahitaji msaada wa maombezi kwa ujumbe huu, unasikia ndani yako kuna mahali adui shetani ulimfungulia au kuna mlango ulifunguka, adui akapanda kitu ndani na hujui namna gani ya kuweza kukitoa, na hujui namna gani ya kuweza kupanda ushindi au kupanda jambo lingine badala ya hilo, nitafute kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, nami nitakuongoza jinsi ya kuomba. Andika message maombi ya kuziba nafasi. Nikiona message hiyo nitakuongoza. Mungu akubariki sana. Ni mimi Mwombezi Godwin Ndelwa. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri.